Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Hapa nilikwama hapa kiongozi.
Ah, umesema ni kweli. Mwisho hujaambiwa saa 1 kusafirisha mazao hapa ndani ya mkoa huu. Angalia huko bwana, wakuangalie. Hujaambiwa mwisho saa 1?
Nasema labda ni ugeni tu, lakini kiongozi. Hata nilikwama hapa kupita hapa.
Ugeni gani? Wewe ni mgeni. Nilikuwa nakuvizia muda mrefu.
Kiongozi, unajua mimi kweli kiongozi?
Nakujua. Nakujua vizuri, nilikuwa nakutafuta.
Hapana kiongozi. Mimi
Wewe unasafirisha saa 8, saa 9, saa 10.
sijaisafirisha mimi kama ndo mara ya kwanza hii hapa.
Ndio mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza. Hata ukija sikia, hapana.
Nakufahamu. Sasa imekuwa kwaje nikakuvizia mpaka nikakukamata usiku?
Ngoja kwanza kiongozi. Kiongozi. Yaani huko mbele huko kwanza.
Saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi, no, saa ngapi saa hizi? Angalia. Saa ngapi? Asoma hapa. Saa ngapi?
Sasa.
Saa 6 kasoro. Hapo wilayani umeambiwa uchukue saa ngapi mwisho?
Ndo mara ya kwanza mimi kuja hapa kiongozi.
Ndio mara ya kwanza saa ngapi? Umeambiwa saa ngapi? Umeambiwa saa ngapi si useme?
Nasema mimi ndo mara ya kwanza kuja huko kiongozi.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Nyie ndio mnatorosha mapato ili sisi viongozi tuonekane hatufanyi kazi, si ndivyo?
Sio hivyo kiongozi.
Si ndio?
Sio hivyo.
Si unatuchezea sisi? Si ndio? Umeambiwa mwisho saa 1 ndani ya hii wilaya. Unanielewa? Umeelewa? Saa 1. Sasa hivi nasema saa 6 kasoro. Mimi nilikuwa nakutafuta mwezi mzima. Yaani kuanzia tarehe 2 nakutafuta mwezi uliopita. Leo nimekupata. Si umenisoma? Nini ukwame?
Hapa utakuta si njia sio nzuri, ni mchanga kaka.
Na kwa nini ulivyoona umeshafika saa 1 si ungeacha? Kwa nini uondoke?
Tumeshaondoka Ibela Mafipa saa 1 tumeshaondoka.
Sasa kimsingi sawa, twende
Tumekuja kukwama hapa katikati. Tumejikwamua hapa sasa hivi.
Leseni yetu ambayo wanalipia shilingi 50,000 iko wapi?
wanayo hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapa tumekizi vigezo vyote hapa.
Haya, kibali cha shilingi 10,000 iko wapi? Kibali kile ambacho anapewa hii.
Ngoja hii leseni, ngoja samahani.
Hiki hapa.
Hii leseni ya wapi?
Hii leseni ya halmashauri ya wilaya ya Mlele
Mrere.
Ni ya lini hiyo?
wanayo. Hii hapa inaishia tarehe 2021.
Tarehe ngapi?
Tarehe mwezi wa 4.
21 inaisha.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwanasheria wapi? Hii si kopi. Mwanasheria iko wapi aliyothibitisha kwamba hii ni original?
Hujathibitisha.
Wapi mwanasheria alipothibitisha hii ni original? Manake
Sasa hii
Yaani ni hivi bro.
hii kuna kuandikiana feki.
copy imepatikana, hii copy imepatikana baada ya original.
Ukisafirisha mazao.
Umesikia kiongozi?
Original iko wapi? Na
Sisi hatukatai.
Original siko nyumbani.
Wewe ni sheria.
Sasa hii
ngoja, kwa nini unaacha original nyumbani?
Ukija kuangalia kipande kile mchanga.
Kama ni fake, kama ni nani, ni photocopy, anasaini mwanasheria, ana certified true copy of original.
Yaani pana eneo la mchanga kweli brother. Wewe unajua kuna sehemu nyingine mwisho saa 12 kupakia mazao. Ila kutokana na barabara hapa kichanga. Hii gari na shoti kifui moja.
Nataka ile iliyoandikwa certified, no. Nataka iliyoandikwa certified true copy of the original.
Yeah.
Iko wapi? Hapa na mwanasheria.
Sasa ngoja nikwambie nani brother.
Ndio. Ndio.
Kuna weaknesses mbili.
2.
Ya kwanza muda mnaosafirisha.
Muda. Ndio.
Lakini cha pili hii hapa hii, kwa sababu hii si unaweza tu nikatoa kopi hata 800 nikawapa watu walioko Tanganyika, walioko wapi, walioko hapa.
Ndio.
Lakini sasa hii hapa, hebu niambie hapa sisi
Aya, geuza gari. Wewe umesomea kuendesha gari?
leseni sina
Geuza twende. Geuza twende.
inabidi ukalale Ilunde, sawa?
Kalande lule
Kesho ufanye taratibu nzuri,
sio Irunde.
na faini.
lakini lazima utalipa.
Faini ya gari kama hii ilivyokuwa na kosa ni 300,000, hiyo ni
Unasemaje bro?
Hii ni Ibela Mafipa, sio Irunde.
sahihi.
Ni Ibela Mafipa?
Ugeuze gari.
Yeah.
Ibela Mafipa,
Unaingia hapa.
Tena hii njia Ibela Mafipa
Ibela Mafipa ni nini? No. Ibela Mafipa ni nini? Ni kijiji au kitongoji? Unaijua Ibela Mafipa wewe?
Kile ni kitongoji.
ni kijiji.
Sio kijiji.
Kitongoji.
Mimi ndo ninaye simamia vijiji.
Huku Ilunde tuna vijiji viwili.
Kata ya Ilunde tuna vijiji viwili, Isegeneze na Ilunde. Hiyo ni kitongoji. Haya, geuza gari twende.